Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibu katika taarifa ya habari, taarifa itakayokuwa inakufikia kila ifikapo saa 2:30 usiku, na msomaji wako ni mimi Petro wa Samson.
Tarehe 16 Juni ni siku ya mtoto wa Afrika. Ilikuwa ni tarehe 16 mwezi Juni mwaka 1976. Maelfu ya watoto katika nchi ya Afrika Kusini waliokusanyika katika mji wa Soweto kwa ajili ya maandamano yenye malengo ya kudai elimu bora, ambapo licha ya kuwa watoto lakini mamia ya watoto walipigwa risasi na kuuawa, watoto zaidi ya 1000 walijeruhiwa. Tangu mwaka 1991, Jumuiya ya Umoja wa Afrika iliweka siku ya watoto wa Afrika. Siku hii iliteuliwa na Umoja wa Afrika katika kuenzi michango ya watoto walioshiriki katika maandamano kwenye mji wa Soweto nchini Afrika Kusini mnamo mwaka 1976, pamoja na kujenga ule uelewa juu ya umuhimu wa elimu bora kwa watoto wote. Kwa mwaka 2024, kauli mbiu inayoongoza maadhimisho haya, elimu jumuishi kwa watoto, izingatie maarifa, maadili na stadi za kazi. Kwa njia hiyo, wazazi na jamii kwa ujumla wanatakiwa kushirikiana katika ulinzi wa mtoto kwa kuhakikisha wanatenga muda wa kuzungumza na watoto na kufahamu changamoto wanazopitia ili kuwalinda dhidi ya vitendo vya ukatili na kuwasaidia kufikia malengo yao kwa maendeleo ya baadaye. Watoto wako mawindoni kila eneo, wanahitaji ulinzi wetu na wajibu wetu. Wakurugenzi wa mashirika na benki maarufu, vipaumbele mazingira, maskini na vijana. Baba Mtakatifu Francisco Jumamosi tarehe 15 mwezi Juni mwaka 2024 amekutana na kuzungumza na wakurugenzi na washirika wa makampuni makuu na benki maarufu. Katika hotuba yake amejikita katika changamoto kuu tatu wanazopaswa kuzivalia njuga: utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, utunzaji wa watu maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa vipaumbele vya kijamii, pamoja na kuwajali vijana wa kizazi kipya. Utekelezaji wa majukumu na maamuzi yao yanagusa masuala ya kiuchumi, maisha ya kijamii na kisiasa, na athari zake ni kwa maelfu ya watu. Hawa ni wafanyakazi na wawekezaji, na zaidi ikiwa kama wanafanya kazi kwa kiwango cha kimataifa. Nguvu ya kiuchumi imeunganishwa na nguvu ya kisiasa. Kwa kweli makampuni makubwa pamoja na uchaguzi wa matumizi kuokoa na uzalishaji pia huathiri hatima ya serikali, sera za kitaifa na kimataifa za umma sanjari na maendeleo endelevu. Viongozi hawa wanaofahamu ukweli huu kwa sababu wanaishi ndani mwake, na ukweli huu ni sehemu ya maeneo yao ya kujidai. Hii ni changamoto kwa viongozi hawa wakuu kujibidiisha kuufahamu na kuangalia kwa umakini mkubwa na utambuzi ili hatimaye kung'amua athari za moja kwa moja mintarafu maamuzi yao. Kwa sababu leo hii kuliko wakati mwingine wowote katika historia ya mwanadamu, uchumi ni mkubwa. Baba Mtakatifu anawataka wakurugenzi hawa kutoa kipaumbele cha pekee kwa maskini kwa kuwashirikisha katika uchumi shirikishi, na kamwe maskini wasitengwe katika mchakato huu kwa kudharaulika kiasi cha maskini wenyewe kuwa kama hatia. Maskini wawe ni rasilimali watu na wapewe kipaumbele cha pekee kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Wawe ni wahusika wakuu katika mchakato wa maendeleo ya kiuchumi. Baba Mtakatifu Francisco anasema vijana mara nyingi ni miongoni mwa maskini wa nyakati hizi. Hawa ni maskini wa rasilimali, fursa na siku zijazo. Idadi kubwa ya wazee nchini Italia inatokana na idadi ya watoto wanaozaliwa kuwa ni wachache na kwamba hakuna kazi anayoweza kujifunza bila ukarimu wa ushirika. Yaani, huu ni mwaliko wa kuwakaribisha vijana kwa ukarimu hata kama wakati mwingine hawana uzoefu na ujuzi unaohitajika, kwa sababu kila kazi mtu anaweza kujifunza tu kwa kufanya kazi. Baba Mtakatifu anawahimiza ili waweze kuwa karibu kwa kuwakaribisha vijana katika kazi na biashara zao, kwa kuwajengea matumaini ya leo na kesho iliyo bora zaidi. Baba Mtakatifu Francisco atoa wito wa usitishaji mauaji, vurugu na ghasia huko Congo DRC. Mara baada ya sala Malaika wa Bwana, Dominika tarehe 16 mwezi Juni mwaka 2024, Papa Francisco ametoa wito kwa nchi ya Kongo, maeneo mengine ya migogoro na kumbukumbu ya Wakristo waliouawa kwa sababu ya chuki. Habari chungu nzima zinaendelea kuwasili kuhusu mapigano na mauaji katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amesema, ninatoa ombi langu kwa mamlaka za kimataifa na jumuiya ya kimataifa kufanya kila linalowezekana kukomesha ghasia na kulinda maisha ya raia. Baba Mtakatifu Francisco mara baada ya sala ya Malaika wa Bwana alikumbuka tukio la kutangazwa mwenye heri huko Krakow nchini Poland kwa Michele Rapacz, padri na mfiadini, na kwamba alikuwa mchungaji kulingana na moyo wa Kristo, shahidi mwaminifu na mkarimu wa Injili ambaye alipata mateso ya Wanazi na ya Kisovieti na akajibu kwa zawadi ya maisha.
Kwa njia hiyo, Papa ameomba umati umpigie makofi mwenye heri mpya. Baba Mtakatifu aidha amebainisha kuwa habari chungu nzima zinaendelea kuwasili kuhusu mapigano na mauaji katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa njia hiyo, Papa amesema, ninatoa ombi langu kwa mamlaka za kitaifa na jumuiya ya kimataifa kufanya kila linalowezekana kukomesha ghasia na kulinda maisha ya raia. Miongoni mwa waathiriwa wengi ni Wakristo waliouawa kwa chuki, wao ni wafia dini. Sadaka yao ni mbegu inayotoa na kuzaa matunda na inatufundisha kushuhudia Injili kwa ujasiri na uthabiti.
Asante kwa kuungana nasi katika taarifa ya habari. Kwa habari zaidi usisahau kuungana nasi kila ifikapo saa 2:30 usiku. Pia vilevile usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.